Wow, nisikilize nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Mara nyingi Mungu akiwa anataka kufanya jambo fulani kwenye maisha ya mwanadamu waga analitanguliza neno lake kwanza. Na kwa nini waga anatanguliza neno lake? Kwa sababu anataka neno lake liwe assurance ya kukupa uhakika kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Na ndio maana wakati anaanza kufanya kazi na Yoshua akamwambia hivi, hapana mtu atakayeweza kukuzuia. Nisikilize nikwambie, wakati anamwambia hapana mtu atakayeweza kukuzuia, hakuwa anamaanisha kwamba watu hawatainuka kumzuia, hakuwa anamaanisha kwamba vikwazo havitainuka kuzuia, ila alichokuwa anajaribu kumwambia ni hivi, hata kama watu wakiinuka, hata kama vikwazo vikiinuka, havitakuwa na uwezo wa kukuzuia. Na ndio maana Mungu alipomwambia maneno hayo, ukisoma vizuri Biblia, Biblia inasema hivi, akakutana na Yeriko, and then Mungu anamwambia tazama, nimekupa Yeriko pamoja na mfalme wake katika mikono yako. Lakini wakati anamwambia nimekupa Yeriko, ukuta wa Yeriko ulikuwa bado haujadondoka. Come on. Lakini ni kazi ya Yoshua kukumbuka kile ambacho Mungu amekisema kwamba hapana mtu atakayeweza kukuzuia. And guess what? Biblia inasema ukuta wa Yeriko ukaanguka chini. Biblia inaendelea kwa kusema akakutana na mto Yordani. Ah, come on. Ni kazi ya Yoshua tena kukumbuka kile kitu ambacho Mungu amekisema kwamba hapana atakayeweza kukuzuia. Biblia inasema maji ya Yordani yakanyauka. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na vilivyoandikwa. You have to understand, moja kati ya vitu vilivyoandikwa kwenye ile Torati ni ahadi ya Mungu kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. So haijalishi katikati ya safari kuna kizuizi gani, haijalishi katikati ya safari ni nani anainuka kuwazuia, as long as Mungu amesema mtafika nchi ya ahadi, trust me, lazima watafika. Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa, liko jambo Mungu amekusudia kulifanya katika maisha yako. Kuna kitu Mungu amekusudia kukiachilia katika maisha yako. Haijalishi nani anazuia, haijalishi mazingira yanazuia, haijalishi kuna kitu gani kinajaribu kuzuia, as long as Mungu amesema anataka kukubariki, aya, aya. As long as Mungu amesema anataka kukuvusha, as long as Mungu amesema anataka kukuponya, as long as Mungu amesema anataka kukuinua, guess what? Hautazuilika, hakuna ambaye ataweza kuzuia, in the mighty name of Jesus Christ. Amen.